Kwa jina mimi naitwa Stanley Mkandawile, katibu wa CCM wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Sisi kama wana CCM tumepokea vizuri sana uteuzi wa ndugu yetu Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Naamini mwenyekiti wa chama alikuwa anajua kwa kipindi tunachoenda kwenye uchaguzi kulikuwa anahitajika makamu mwenyekiti wa aina ya Wasira. Wasira ni mzoefu kwenye siasa. Wasira ni kada mzuri wa chama chetu cha Mapinduzi. Wasira ni mzuri kwenye majukwaa ya siasa, lakini Wasira ni mzuri kwenye kujibu hoja za na wenzetu wale watani zetu wajipange vizuri kwenye hili. Wasira yuko vizuri sana, kama alivyosema ataenda na 4R za mama, lakini ataenda na 4R zile kwa watu wote. Asitokee mtu mmoja akasema bila mimi hamwezi kwenda, hiyo Stephen Wasira hawezi kukubaliana nalo. Kwa hiyo tumepata makamu mwenyekiti ambaye naamini tunaenda kwenye uchaguzi tuna mtu ambaye anamudu vizuri majukwaa, lakini anamudu vizuri kujibu hoja yoyote inayokikabili chama chetu. Kama alivyoeleza maneno machache, sasa hatuna sababu hata moja ya kuto kushinda uchaguzi wa mwaka huo, sababu kwenye utekelezaji wa ilani mambo mengi sana tuliyoahidi yametekelezwa kikamilifu na serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ukimpandisha jukwaani Mzee Stephen Wasira ili aongelee utekelezaji wa ilani, wananchi muda huo wanatupigia kura. Kwa hiyo kuchaguliwa kwake yeye kuwa makamu mwenyekiti kwetu sisi ni faida kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia hata tutapata mafunzo mazuri ya namna ya kuongoza na kuendesha chama chetu.
Ndio, tutazame asilimia kubwa watu walikuwa wanapigia Mizengo Pinda, Blembo, lakini pia walikuwa wanajiuliza mengine hadi Makalla akatajwa kwenye nafasi hiyo. Imekuwa surprised kiasi gani sasa kwa Wasira?
La kwanza ni mitandao ilikuwa inasemayo, lakini siamini kama kulikuwa na mtu anasema mtu fulani ndio anafaa ndio anatakiwa, lakini mitandao na yenyewe ni binadamu. Kila mmoja alikuwa na mtu wake kwa faida yake yeye, lakini wote walikuwa wanatajwa ni wana CCM. Lakini kwenye katiba yetu ya chama chetu, maana yake mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti anapendekezwa na kamati kuu, anapelekwa kwenye halmashauri kuu, na sisi wa mkutano mkuu tunakuja kumpigia kura. Kwa hivyo yote yale waliokuwa wanasema haiwezekani, watu walikuwa wanafikiria kwa niaba ya mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama alikuwa tayari ana chaguo lake kichwani kwamba anataka makamu mwenyekiti ambaye ataendana naye katika kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Na unajua kwamba mama, sisi tunaamini kwamba yeye ndiyo mgombea wetu wa urais. It means yeye akiwa mgombea, atakayekuwa mwenyekiti anayekaimu kufanya kampeni ni Wasira, makamu mwenyekiti. Na makamu mwenyekiti wa Zanzibar naye ni mgombea. Kwa hiyo maana yake Wasira ana kazi kubwa ya kuhakikisha CCM inashinda kwa kura nyingi, na naamini kwa uwezo mkubwa wa Wasira Chama cha Mapinduzi kitapata kura nyingi za kishindo, kwa sababu ana uwezo wa kujibu hoja na kutoa hoja kwa nini CCM ichaguliwe.
Ndio. Kwa kumalizia, katibu, kwa kishindo hiki ni ujumbe gani unawatumia upande wa pili?
Au upande wa pili wao nafikiri wajipange kwa chaguzi za miaka inayokuja, lakini kwa mwaka huu maana kwa mazingira yanayoendelea sasa, hata kwenye hicho chama kinachosema kikubwa, mazingira yanayoendelea hapo, naamini wananchi hawatakuwa na imani nacho sana, watakuwa na imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ujio wa Wasira na mambo yanayoendelea kwa upande wa wenzetu majirani zetu, kwa vyovyote vile wajipange upya kwa miaka mingine.
Mambo gani katibu? Mambo gani?
Umeona tumefanya
Mambo gani wa upande huo unaendelea?
tuna mkutano mkuu wa chama na leo tumechagua makamu mwenyekiti, lakini hujawahi kusikia kelele, unaona watu wanashangilia, wanafurahia tu.
Tunatajua jina la mgombea, watu wanapiga kura. Wale ambao walikuwa imani yao haba kidogo wakampa pigia kura za hapana, lakini ni demokrasia yao. Lakini 99% tumempigia kura za ndio, tukiwa tunaamini hivyo. Lakini wenzetu, ingekuwa nafasi hii kwa wenzetu, maana yake ingekuwa vurugu pia. Watu wanaanza kukaa kwenye makundi, mara jumuiya moja inasema tunamtaka mwenyekiti huyu, jumuiya nyingine inasema tunamtaka huyu. Lakini kwenye jumuiya zetu za CCM haziwezi zikaamua kusema mgombea tunayemtaka ni huyu.
Safi. Jamani, chaji mwezi mmoja na unachaji simu nyingine.
Jumuiya zinasubiri chama kiamue.
Simu za mezani pia kuna simu.
Niwaombe viongozi wa CCM wa ngazi zote, ngazi ya mkoa, ngazi za wilaya, ngazi za kata, ngazi za matawi mpaka ngazi za mashina. Kesho tunapokea taarifa ya utekelezaji wa ilani, na maana yake tukitoka hapa tunaondoka na zile taarifa, lakini watu wanaangalia kwenye ma TV, kwenye mitandao, yale yote ambayo yametekelezwa na serikali yetu, wajibu wetu kuwaeleza wananchi, lakini pia wajibu wetu kujibu hoja za wapotoshaji kwamba hakuna kilichofanyika, tuwaambie kilichofanyika 1, 2, 3.
Tunakaribisha sana viongozi wetu wako hapa kwenye banda letu kujipatia huduma bora kabisa za mawasiliano.
Kwa hiyo niombe wana CCM wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa maeneo yake, popote tulipo tutetee chama chetu kwa mambo ambayo yamefanyika, ambayo kila mtu anayaona.
Tumesema simu za mezani nzuri tunazo za kuweka line yoyote. Hizi ndio simu nzuri.